Wanabunge hamjambo, wanabunge hamjambo. Mbona mnakaa mnasikia baridi baridi? Ama nyinyi ndio mko nje ya serikali? Habari tena, mko salama? Bunge mko salama? Bunge power! Bunge power!
Power.
Bunge power! Mimi kwa majina naitwa Dennis Kiprotich ama ukipenda Tycoon. Hii siasa hii Nairobi nimesikia watu wengine wanapiga hapa, nikajua mambo, kumbe mambo bado. Najua watu wengine hapa tulisema kuna wale mapasta wa ukweli na kuna wale mapasta wa uongo, si ndio kweli? Nimesikia watu wa one time hapa wakiongea, nikashangaa sana, nikajua kumbe kuna watu wengine tuko Kenya na wengine bado wako Uganda wakikuja, kwa sababu ule jamaa alikuwa amekaa chini hapa anaongelea mambo ya chakula, yeye amekaa chini hapa haendi kwa shamba, alafu anakuja kusema chakula chakula. Kama yeye hatalima, nani mwingine atalima? Si ni kweli? Mambo ya shule, mtu anakuja kusema ati watu wako shule hapa ndani hapa Nairobi hapa iko mtu mtoto wako ako nyumbani ati kwa sababu hakuna shule hapa Kenya. Si hapa Kenya imejengwa shule mingi na president amesema watoto waende shule na pesa ya shule imepelekwa shule. Sasa mtu mkubwa anakuja hapa, yeye mwenyewe hataki kwenda shule, anataka kusema masomo hakuna. Mimi nataka kuambia watu hapa, iko masomo hata watu wakubwa ya Kumbaru na ni free of charge, si lazima ulipe. Wewe unaenda kuregister, unasema mimi mwenyewe nilifika class 5 nataka kwenda kusoma, si ni kweli? Na mimi nataka kuambia wale watu walikuwa hapa walikuwa wanasema sijui kuna shida ya masomo, waende wajiandikishe, warudi shule, ndio tupeleke Kenya mbele pamoja, ama namna gani? Nimesikia watu wanasema ati maneno ya kazi. Saa hizi kama iko serikali yenye imetafuta kazi ni serikali ya William Ruto, kwa sababu nauliza swali moja, hii mambo ya kusema affordable housing wakati ililetwa watu wakapiga kelele wakasema ni mbaya. Sasa kama wewe unapiga project ya serikali alafu unakuja unasema ati employment hakuna, wewe unataka kusaidiwa namna gani? Wale watu wengine wa pande ile wanatuambia mambo ya one term. Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi, hamna plan ya kuambia Wakenya mkituchagua tutafanya hii na hii? One term itakuwa bei ya unga. One term ni barabara tutapitia tukienda nyumbani. One term ni bei ya mbolea. So mimi nataka kuambia wale majamaa wanapiga kelele. Mimi nataka kuambia wale majamaa wanapiga kelele. Nimesikia wengine wanajiita sijui wao ni na kina nani. By election juzi ilikuwa pale Western. By election kama by election ya MCA hawawezi chukua hii ya president ndio mtawezana nayo. So wale watu ya opposition nataka kuambia nyinyi ni watu mtaongea, badala ya kuja kupiga kelele mwende mjipange, kwa sababu nyinyi mnaongelea maneno ya president na kiti ya MCA ya Western iliwashinda. Hii ya president mtawezana kweli? So mimi nataka watu waende wajipange kwanza, watafute kiti ya kwanza ya kuanzia kwa chief ama mtu ya nyumba kumi, ndio sasa wakuje polepole. By the time unafika ya president itakuwa 2052. Ni ukweli si ukweli? Ni ukweli si ukweli? Mimi nakwambia hivyo. Kama ya MCA mumeshindwa, ya MP umeshindwa, sasa utakuja kuongelea president. Kitu ya pili ama kitu ya tatu, mambo ya barabara. Tunajua barabara ni mbaya places zingine, lakini barabara ya county wewe unataka kuja kuongelea hapa Nairobi. Wewe umetoka huko Isiolo, unawacha gavana yako anakula pesa huko, unakuja kuongelea hapa ati mambo ya one term. Mambo ingine wenda huko kwenu, ongea na MCA wa kwenu akutengenezee barabara, wacha kuja hapa kupiga kelele. Ni ukweli si ukweli? Ni ukweli si kweli? Pesa ya devolution. Pesa ya devolution kama iko serikali, kama kuna serikali imerelease pesa ya devolution, wacha niwaambie bwana, unajua utapiga tu kelele bure. Afadhali niwaelezee ndio mko mnajua, niwapatie kitu ya kusema. Wacha niwaelezee, hakuna serikali imepatiana pesa ya devolution kama serikali ya UDA. Ile serikali imepatiana pesa ya devolution almost 80% ni serikali ya UDA. Sasa wewe badala ya kuja hapa kuuliza ati president atajenga barabara kwenu, hiyo ni maneno ya governor, maneno ya MCA na maneno ya MP. Mambo ya dawa ama mambo ya hospitali, iko kitu inaitwa SHA Imeletwa, unalipa pesa kidogo, unaregister.
Inafanya kazi.
Mtu mwingine analipa 150, mwingine analipa 200. Wewe unakuja hapa umekataa kujiregister.
Umekataa kuchukua SHA, alafu unasema hakuna dawa hospitali, hakuna matibabu. Ukiangalia watu wa one term hawana SHA. Wakigonjeka wanasema tuchange, tufanye mchango. So ile kitu mimi nawaambia, serikali iko na plan, iko na formula na iko na njia mzuri ya kufanya mambo yote.
Gani? Gani? Gani?
Nimekwambia mambo ya affordable housing, enda utafute nyumba uishi kwako. Wacha kukaa nje. Mambo ya talanta. Wale watu wako na talent wa kucheza mpira. Wale watu wako na talent ya kucheza mpira, usikuja hapa Jeevanjee kusumbuana na watu ya town.
Tycoon tunakupenda, wacha.
Enda kwa stadium ucheze mpira, si ni kweli?
Tycoon tunakupenda. Sukuma sera yako, wachana na ya serikali, utaanguka vibaya wewe.
Ndio hiyo sasa. So nikimaliza, sisi kama jamii tunaomboleza kifo ya mjumbe anaitwa Johana Ng'eno. Nimeshangaa watu ya one term wanasema ati wanaelewa sana Johana Ng'eno kushinda sisi. Johana Ng'eno alikuwa mtu ya two term. Johana Ng'eno alikuwa kwa serikali. Sasa nyinyi mnakuja kupiga kelele ati mnasema sijui nini. Sisi tunaomboleza na tunasema nyinyi watu ya kupiga kelele mtulie, tufanye mambo yetu polepole. Nyinyi baadaye kama tutawahitaji tutawaambia, lakini kwa saa hii mwachane na hii ingine hii. So ile kitu nataka kuambia, advice ya mwisho ni kwamba mwende mtafute kura, mwache kutukupiga kelele, kwa sababu kama unataka kushindana na sisi itakuwa ngumu sana. Hii ya president kwanza, nyinyi saa hizi watu ya one term hawana candidate, hawajui watasimamisha nani, na mnasema mnataka kushindana na mtu mwenye ako kwa kiti. Saa hizi
Sera, mnataka sera, tuwapatie sera saa hizi
hiyo story mnasema mind game, hiyo story mnasema mind game, mtachelewa. Wacha nimalize. Mtulie nimalize basi. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Namaliza, namaliza. Wacha nimalize. So nikimaliza, wacha niwaambie hivi. Kitu ya ukweli, nyinyi watu wa bunge ni watu mko Nairobi na nyinyi ni watu wajanja. Msidanganywe na hao watu wenye hakuna mahali wanaenda, hao watu wa kupiga kelele kusema sisi ni nani. Mimi ile kitu nawaomba ni kwamba mjiunge na serikali, mupate Nyota program, mupate SHA, mupate nyumba, muishi mzuri, mfurahie maisha. Asante sana.